Ulikuwa pokea simu.
Sasa ningeisikiaje wakati nilikuwa kwenye bodaboda jamani?
Do. Hilo umenistua sana baby.
Mimi niko salama tu.
Okay. Tuingie ndani basi.
Wewe. Mbona kama umenileta guest hapa?
Ndio. Lakini mbona kawaida tu jamani.
Sikiliza nikwambie Jofaza. Hata mimi nakupenda sana tu. Pia hata wewe unalijua hilo. Lakini sasa.
Lakini nini tena jamani?
Siwezi kufanya mapenzi na wewe mpaka unioe. Tofauti na hapo, impossible. Alafu kingine, mimi sio mwanamke wa kuletwa guest. Kwa hiyo ulichokifanya leo umenikosea heshima.
Sada. Sada. We Sada. Oh shit. Shamkosa huyo.
Sada, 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 nalia gizani, sauti herudi kwangu. Sada, Sada.
Jofaza, umeamua kutoka na Sada kwenda kumtumia sasa. Nadhani umefanikiwa. Ila ungejua jinsi gani hili jambo lilivyoniuma, wala usingesubutu kufanya hichi kitendo.
Nilibeba mapenzi yangu nikavunja sheria, kama mfalme na kuinua, na wewe uliniangusha. Machozi yangu yalikuwa mengi bila kizuizi, sikuona maana ya uaminifu hadi nikajua ukweli. Mioyo inavunjika, penzi linaporomoka. Ni nani atarudisha kilichovunjika? Michezo ya mapenzi ilichezwa kwa siri.
Sada, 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 nalia gizani, sauti herudi kwangu. Sada, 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 ninakimbia tamaa inanirudia. Sada.
Vipi Sada? Mbona uko hiyo unanitisha?
Kumbe Jofaza ni mshenzi hivi.
Kafanya nini tena huko?
Eti ananipeleka mi guest jamani.
Guest?
Ndiyo dada. Yaani hata sielewi ananichukuliaje mimi.
Kwani mlikubaliana mnaenda wapi?
Maana hata wewe ulikataa kuniambia mnaelekea wapi.
Dada, yaani mimi sielewi. Na sijui kwa nini nilimkubalia kutoka naye auti. Hata hivyo na yeye hakuniambia sehemu tunayoelekea.
Do. Kuna kuelekea hawa watakuja kutubaka sasa. Inabidi tuangalie namna ya kufanya.
Saada, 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 Saada.
Ah. Kwa hiyo mmerudi tofauti tofauti ili tusijue kuwa mlikuwa pamoja, si ndio? Sikiliza Joe. Mimi naelewa kila kitu, ulikuwa na Saada na umefanya naye mapenzi. Haya. Umelizika sasa.
Sasa D, ingekuwa ni wewe usingelizika? Alafu usichokijua, yule mtoto ni mtamu. Bala.
Au sio?
Sio.
Saada, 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 nalia gizani, sauti hairudi kwangu. Saada, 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 ninakimbia tamaa inanirudia.
Sitaki nikuone humo ndani. Naomba uondoke.
Kivipi? Alafu nani kakuruhusu kushika begi bila idhini yangu?
Aha. Ina maana umesahau kwamba nilikupa wiki 2 za kuishi hapa?
Ndiyo nakumbuka. Lakini mbona kama unanichanganya sana?
Sio kama nakuchanganya. Ila wewe ndio unanichanganya mimi na ndio maana hutaki hata kunisikiliza.
Kwani mimi sikusikilizi kivipi?
Kama ulivyonikataa guest, na mimi ndio nakukataa hivyo hivyo. Tena ni bora hata ungekubali kufanya na mimi, ningekusamehe uendelee kuishi hapa.
Jofaza, hivi unamaanisha kweli unataka kunifukuza mimi?
Sitaki ujitetee sana maana nitakuonea huruma. Haya, kamata begi, naomba uondoke.
Sasa mimi nitaenda wapi?
Ah, utajua mwenyewe bana, naomba uondoke.
Saada aliamini akachwa, Saada alicheka akaumia, kila aliyemkaribia alimwacha.
Wafishi! Fishi! Wafishi!
Vipi Dopa? Mbona leo umechoka sana? Kuna nini?
Bro, kuna kitu kinaniumiza kichwa balaa.
Kitu gani tena mzee?
Unamjua Jofaza yule mtoto dada yangu?
Mm? Hapana. Bado simkumbuki. Ila dada yako nampata.
Sasa kule nyumbani kwa dada yangu kuna wasichana wawili wanaishi pale. Shemeji yangu babake na Jofaza aliwachukua ili walelewe pale kama familia.
Endelea.
Mmoja wao anaitwa Sada. Mwanzo mimi na Jofaza tulipanga tupite naye tu kisha tuachane naye, maana hakuna aliyekuwa anampenda kweli.
Lakini haikuishia hapo, si ndio?
Ndio shida yenyewe hiyo. Nikajikuta namkubali Saada kwa moyo wote. Sio mchezo kaka.
Na vipi kuhusu yeye? Anakuelewa au japo?
Finish. Hapo ndo pananiuma sana mzee. Maana Saada anaonyesha wazi kabisa anipendi hata kidogo.
Du! Kwa hiyo mwanangu, ni uhakika umesema kwenye penzi?
Uhakika mzee. Ndio maana nimechanganyikiwa. Sitaki hata kumchezea.
Sasa hapo nikusaidiaje familia yangu?
Niambie nifanye nini bro, ili niweze kumpata Saada bila kuharibu kitu. Poa, anakuaje?
Uko poa?
Yeah. Niko poa.
Okay.
Jofaza. Hivi Saada yuko wapi? Mbona tangu jana simuoni hapa nyumbani?
Kivipi?
Maana nilienda hadi kule ndani kwao nikamkuta Fei yuko peke yake. Sasa nashangaa namuuliza kuwa Saada yuko wapi, anijibu chochote, analia tu.
Dopa. Saada nilimfukuza tena kitambo tu.
Umemfukuza? Na kwa nini umemfukuza?
Haya kuhusu. Halafu haya ni mambo ya familia. Hivyo usichunguze chunguze sana mzee.
Kwa hiyo mimi sihesabiki kama familia hapa, si ndio?
Hata mimi sijui.
Naitwa Angel. Kuanzia leo tutakuwepo naye hapa nyumbani, na sababu pekee ambayo itakayomfanya kuwepo hapa nyumbani ni kwa ajili ya kunifanyia matibabu, kwa sababu bado sijakaa vizuri.
Baba, unamaanisha huyu ni nesi? Na kama ni nesi, mbona ni kadogo kadogo hivi?
Haya kuhusu. Sawa. Alafu Sada na Fei wako wapi? Mbona siwaoni?
Baba, Fei kuna sehemu amepata kazi. Na amepata kazi ya shift ya wiki. Kwa hiyo huwa akienda kazini anakaa wiki na akirudi hapa anakaa wiki. Lakini Sada aliondoka tu na hakuaga kwamba anaenda wapi.
Shem, tulijaribu kumtafuta Sada lakini hatukuona dalili ya kumpata.
Yaani takriban miezi 6 tangu niondoke kwa ajili ya matibabu, lakini baadaye narudi nyumbani leo hii eti nakuja kukuta nyumba imekuwa na siri za ajabu. Maana yake ni nini? Eti sasa nahitaji Sada arudi nyumbani haraka. Sihitaji hadithi. Sawa? Tunaelewana?
Ndio Shem.
Usiku wananiita jina langu kwa sauti ya tamaa.